Kifalsafa, mara zingine chanzo cha vurugu ni pale unapokuwa unatamani fulani ateuliwe kuwa kiongozi, achaguliwe kuwa kiongozi, halafu hukuenda kumpigia kura and then utegemea atashinda kuwa kiongozi. Unasababisha vurugu ambazo hazina sababu. Kwa hiyo nilihamasisha sana watu wa Mpwapwa jitokeze kwa wingi kuwapigia kura wanaowataka kuwa viongozi. Lakini jambo la tatu nilisisitiza kwa kweli sana kwamba uchaguzi unafanyika kwa kuzingatia sheria za nchi na ziko mamlaka zinazohusika na zoezi la uchaguzi. Kwa hiyo kuanzia hatua ya kuteua wagombea kupitia vyama kwa mwongozo wa tume, hatua ya kampeni, hatua ya kupiga kura, kuhesabu kura na kutoa matokeo, ina utaratibu wa kisheria na kuna mamlaka zinazohusika. Na kwa hiyo nilisisitiza na narudia ambacho nilikisema kwamba wakati mazoezi haya ya uchaguzi yanavyoendelea, sheria zingine za nchi zinazotuelekeza katika kulinda umoja na mshikamano wetu, kwa maana kuepuka matendo ya jinai, hazijaenda likizo. Kwa hiyo ukifanya vurugu, ukampiga mtu, ukatukana mtu, ukaharibu mali na kadhalika, kwa kisingizio cha uchaguzi, sheria za nchi zitachukua mkondo wake. Tutakukamata, tutachukua hatua kama mhalifu mwingine yoyote yule. Hakutakuwa na kisingizio kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya uchaguzi nikafanya hizo vurugu, tukuachie tukusamee. Hapana. Kwa tulitoa maangalizo hayo na makatazo hayo na onyo hizo, na imani yangu kwamba wengi walitusikiliza. Ndio maana katika kata 33 za wilaya yetu tulikuwa na vurugu kwenye kata moja tu ambazo zilikuwa za kupitiliza kwa kiwango cha kuharibu mali na kudhuru watu na makazi machache. Sasa nijielekeze kwa lililotokea hapo Berege. Ni kweli siku ya uchaguzi katika hatua ya kuhesabu kura, kikundi cha vijana waliokuwa wanashinikiza wanayemtaka wao ndio atangazwe kuwa ameshinda, kinyume cha utaratibu uliowekwa wa kisheria kwamba matokeo yatapatikana kutoka kwenye vituo vya kupigia kura na baadaye vya kuhesabia kura vitapelekwa kwenye kituo cha majumuisho kwenye ngazi ya kata, vitajumuishwa matokeo ya vituo vyote vya kupigia kura kwa mujibu wa sheria, and then msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi hiyo ya kata atamtangaza huyo aliyeshinda. Sasa kutaka utaratibu huo usifatwe, utangazwe tu wa kienyeji kwa sababu tunahisi fulani ameshinda, basi ndio atangazwe, hili haliko sawa sawa. Kwa hiyo walishinikiza hivyo, lakini watu wa usalama wenzetu pamoja na vyombo vya dola kwa maana jeshi la polisi walijaribu kuzuia hizo vurugu zisitokee, na zoezi lilichelewa kwa sababu vurugu hizo hizo, watu wakirusha mawe kwenye kituo cha kupigia kura, cha kuhesabia kura na kadhalika. Lakini hatimaye tunashukuru kwamba tume iliweza kukamilisha kazi yake na kutangaza matokeo, na kwamba aliyeongoza kwa kura ndiye ambaye alitangazwa kuwa mshindi kwenye ngazi hiyo ya kata. Kwa hiyo vurugu hizo zilizoendelea sasa baada ya hapo, kama nilivyoongea, hazina tena uhusiano na utaratibu wa tume. Kwa sababu tume haijatoa maelekezo kwamba watu wakihisi fulani ndio ameshinda na wakashinikiza kwa sababu wao ndio wanahisi hivyo, then tuwaamini. Hili halipo kwenye utaratibu. Na kwa hiyo kwa kuwa utaratibu ulifuatwa na matokeo yakatangazwa, vurugu zilizotokea na kama unavyofahamu za kuumiza baadhi ya vijana waliokuwa wanahusika na zoezi la kuhesabu kura, lakini pia kuharibu ofisi, kuchoma pikipiki karibia 5. Hili ni uvunjifu wa amani, ni jinai inayojitegemea. Tena hizo ni mali za umma, ni ofisi ile ya kata. Kwa hiyo ni kuhujumu uchumi ambao ulijengwa pale, mapato ya wananchi, wakajenga ofisi, unakuja unatuvurugia kwa kuibomoa. Kwa ninachoweza kusema ni vitu viwili. La kwanza, tumelaani kitendo hicho. Tulikemea kabla na maeneo mengi ya kata, na mimi nawapongeza wananchi wa Mpwapwa walitusikiliza wakazingatia. Lakini hili moja ambalo limetia dosari nalikemea vikali, na niombe kurejea rai niliyoitoa. Sisi tumeingiliana sana kama familia ya Wanampwapwa, wengine wako chama hichi katika familia moja hiyo, wengine wako chama kingine.
Unaofanya vurugu, unafanya vurugu ndugu yako, baba yako, shangazi yako na kadhalika. Lakini pia tumefanya jitihada kubwa za maendeleo kwenye wilaya. Serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Magufuli imefanya mambo mengi ya maendeleo kwenye wilaya yetu. Vurugu zitakwenda kubomoa maendeleo tuliyoyafanya. Tutarudi nyuma wilaya hii Kongwe ambayo tunahangaika ipige hatua na kasi kubwa za maendeleo. Kwa hiyo tusikimbilie na kuwa na berehere za kufanya vurugu. Lakini la pili, tumewakamata. Awali tulikamata watu 20 katika msako wa mara moja uliofanyika, na baadaye tukajiridhisha kwamba wengine hawakuhusika, tumewaachia. Kwa hiyo tunavyoongea tuna vijana 12, kesi yao inaendelea mahakamani. Nisijielekeze kuzungumzia masuala ambayo yako mahakamani. Lakini kwa taarifa kwa umma ni kwamba watu 12 tumewakamata, wanaendelea. Tunafahamu kwamba hawa waliokamatwa sio wote, na kwamba kuna wengine wamekimbia makazi yao, wanajificha porini na kadhalika, wakiogopa mikono ya sheria. Ni jambo la muda tu, tutawakamata wote na watajibu kwa makosa walio.
Wowote na saa yoyote, usisahau kusubscribe Mpwapwa TV, bonyeza kengele unaiona chini ya video hii uweze kusubscribe. Asante.